Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, karibu kabisa katika meza yetu ya magazeti. Leo utakuwa nami Lukman Haji. Katika meza yetu ya magazeti leo tupo na gazeti Mwananchi kama unavyoliona hapo mbele, tupo na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na pia tupo na gazeti Dimba. Kwa kuanza na gazeti Mwananchi, habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa inasema Nape atumia vigogo watatu kuonana na Magufuli. Nape atumia vigogo watatu kuonana na Magufuli, atinga Ikulu na kuomba radhi JPM, asimamisha shughuli zake kwa ajili ya kumsikiliza, asema amemsamehe. Kupata undani wa habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 4 katika gazeti hili Mwananchi. Habari nyingine inasema Operation Entebbe, makomando wa Israel waondoka Entebbe. Makomando wa Israel waondoka Entebbe. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 8 katika gazeti hili Mwananchi. Habari darasa la 7 kuanza mitihani leo, matokeo yaliyopita kuwabeba. Darasa la 7 waanza mitihani leo, matukio yaliyopita kuwabeba. Habari hii mpenzi mtazamaji utaipata ndani ya ukurasa wa 4 katika gazeti hili Mwananchi. Habari nyingine nasema matukio matano ya tikisa kesi ya Mbowe vigogo Chadema. Matukio matano ya tikisa kesi ya Mbowe vigogo Chadema. Habari hii mpenzi mtazamaji utaipata ndani ya ukurasa wa 5 katika gazeti hili Mwananchi. Habari nyingine inasema Askofu Ruwa'ichi afanyiwa upasuaji usiku wa manane. Askofu Ruwa'ichi afanyiwa upasuaji usiku wa manane. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 3 katika gazeti hili Mwananchi. Mawakili wasema maombi ya Lissu yamekataliwa kabla ya wakati. Maombi ya Lissu yamekataliwa kabla ya wakati. Ni maombi gani hayo? Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 5 katika gazeti hili Mwananchi. Jamii, mama atumia siku 3 kukubali mwanaye akatwe kiganja. Mama atumia siku 3 kukubali mwanaye akatwe kiganja. Habari hii mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television utaipata ndani ya ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Naweka kando gazeti Mwananchi na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia tunaona habari iliyopewa kipaumbele hapa. Habari picha tunamwona Rais John Magufuli akiagana na mbunge wa Ntame Nape Nnauye baada ya mazungumzo yao Ikulu jijini Dar es Salaam. Vigingi Nape hadi msamaha kwa JPM. Vigingi Nape hadi msamaha kwa JPM. Asimulia alivyopitia kwa vigogo hadi kumwona rais. Picha zaonesha alivyoingia na kutoka. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 2 katika gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inasema kauli za viongozi sheria mkononi zashutumiwa vikali. Kauli za viongozi sheria mkononi zashutumiwa vikali. Mpenzi mtazamaji, habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 3 katika gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine tunaona hapa Askofu Ruwa'ichi afanyiwa upasuaji. Askofu Ruwa'ichi afanyiwa upasuaji. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lissu kukimbilia mahakamani rufani. Lissu kukimbilia mahakamani rufani. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 3 katika gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa 5, tetemeko la Katavi la jeruhi watoto watatu. Tetemeko la Katavi la jeruhi watoto watatu. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Faru 9 waletwa kutoka South. Faru 9 waletwa kutoka South. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 4 katika gazeti hili Nipashe. Kundi la WhatsApp ladaiwa udanganyifu mitihani ya darasa la 7. Kundi la WhatsApp ladaiwa udanganyifu mitihani la darasa la 7. Habari hii mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television utaipata ndani ya ukurasa wa 2 katika gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. Naweka kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti Dimba, gazeti hususan kabisa kwa kusoma habari za michezo. Tunaona hapa habari kuu inasema tizi la Simba kama Ulaya, wachezaji watinga mazoezini na mikoko ya maana. Tizi la Simba kama Ulaya, wachezaji watinga mazoezini na mikoko ya maana. Sanchez hana mpango wa kurejea United. Sanchez hana mpango wa kurejea United. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 22 katika gazeti hili Dimba. Ndayiragije apewa kocha Taifa Stars. Ndayiragije apewa kocha Taifa Stars. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 2 katika gazeti hili Dimba. Du Sibomana kumbe ni bonge la kocha.
Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa pili katika gazeti hili Bingwa. Huyu Molinga kumbe ni noma. Huyu Molinga kumbe ni. Kupata undani wa habari hii kamata nakala yako ya gazeti Dimba. Simba ya mweka akiba Rasta Mlundi. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa pili. Boko aanza kujifua. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa pili katika gazeti hili Dimba. Kwa kugeuza upande wa pili inaonyesha picha ya kocha Jose Mourinho ikisema na kichwa cha habari makubwa, wivu watajwa, uhamasa wa Wenger na Mourinho England. Kupata undani wa habari hii kamata nakala yako ya gazeti Bingwa, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television. Naweka kando gazeti Bingwa na kamata gazeti Mwananchi kwa ajili ya kukusomea upande wa michezo. Tunaona hapa habari picha wachezaji wa Simba Sharif Eldin Shiboub kushoto na Shomari Kapombe wakishiriki mazoezi ya timu hiyo kwenye viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Kupata undani wa habari hii kamata nakala yako ya gazeti Mwananchi. Boko aongeza mzuka Simba. Boko aongeza mzuka Simba. Kupata undani wa habari hii kamata nakala yako ya gazeti Mwananchi. Yanga Sport Club yapewa mbinu za kuua Zesco. Yanga Sport Club yapewa mbinu za kuua Zesco. Habari hii utaipata ndani ya gazeti Mwananchi. Naweka kando gazeti Mwananchi na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kwa ajili ya kukusomea habari za michezo. Tunaona hapa habari picha ikimuonesha beki wakati Ubelgiji Toby Alderweireld kulia akiandikia timu yake bao la tatu kwa kuunganisha nyavuni kwa mpira wa kichwa kwa kona uliochongwa na Kevin De Bruyne wakati wakishinda bao 4 katika mechi ya kuwania kufuzu Euro dhidi ya Scotland juzi. Pata undani wa habari hii, kamata gazeti yako, kamata nakala ya gazeti Nipashe. Kagere aanza na tuzo TFF, Ajib atoa neno. Agosti ya watamu kwa Mnyarwanda baada ya kufunga msimu wa mafanikio huku makocha. Kupata undani wa habari hii kamata nakala yako ya gazeti Nipashe. Zahera dawa Zesco taifa tu. Zahera dawa Zesco taifa tu. Kupata undani wa habari hii kamata nakala yako ya gazeti Nipashe. Guendouzi na ubora wa miaka 10. Guendouzi na ubora wa miaka 10. Mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, kupata undani wa habari hii kamata nakala yako ya gazeti Nipashe. Naam, huo ndio ulikuwa mwisho uchambuzi wetu wa meza ya magazeti, ikiwa leo ni Septemba 11 siku ya Jumatano. Tukutane kesho tena muda na wakati kama huu. Asante.